Wa Eastleigh hapa Nairobi. Shehena hiyo ilikuwa imesafirishwa kutoka nchini Uganda kimagendo, ambapo polisi wanasema haikulipiwa ushuru.
Ndani ya bohari moja katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi, shughuli za kupakua mifuko ya maziwa iliyohifadhiwa zilishika kasi Alhamisi mchana. Makachero wa idara ya DCI walinasa maelfu ya mifuko ya maziwa ya unga wanayosema ni ya magendo, bidhaa zilizoingia nchini bila kulipiwa ushuru. Makachero waliozungumza nasi walituarifu kwamba mifuko hiyo iliyoingizwa nchini kupitia eneo la Busia na kisha kusafirishwa hadi Eastleigh iliingizwa nchini tarehe 27 mwezi uliopita, hatua inayosemekana kuafikiwa ili kuwafumba macho maafisa husika, kwani wakati huo Wakenya wengi walikuwa wamezama kwenye sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Aidha, maafisa hao wanachunguza uwezekano wa madai kwamba utepetevu miongoni mwa maafisa wa KRA ulichangia na kufadhili kupenyezwa kwa bidhaa hizo nchini. Tayari wasimamizi wawili wa kampuni ya Lato nchini inayomiliki maziwa yaliyozuiliwa wamekamatwa na walitarajiwa kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Parklands. Aidha, KEBS imeagizwa kufanya uchunguzi ili kubaini ubora wa maziwa hayo na iwapo ni safi kwa matumizi ya binadamu. Visa vya bidhaa za magendo kuingizwa nchini kupitia Busia katika mpaka wa Kenya na Uganda vimeongezeka siku za hivi karibuni, huku ikibainika kuwa bidhaa nyingi zinazouzwa maeneo hayo ya mpakani hazilipiwi ushuru. Mifuko hii ikiwa tu ni baadhi ya zaidi ya mifuko 3,000 ambayo imenaswa na makachero kutoka idara ya DCI, huku sasa makachero hao wakiimarisha uchunguzi wao kubaini ni nini hasa kilichoendelea kwa mifuko hiyo kutua hapa. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika eneo la Eastleigh, Nairobi.
Familia mbili za vijana watatu walioaga dunia.